Ndugu zangu, leo tunamsindikiza mzee wetu Simon Masanja katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemuita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, na apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Tumshukuru Mungu kwamba ametuwezesha kufika mwisho wa mwaka, na tuwaombee ndugu zetu ambao hawakuweza kuifikia tarehe hii, kwa namna ya pekee mzee wetu Mzee Simon Masanja. Tuwaombee hawa, Mungu aweze kuwapokea katika amani yake mbinguni. Lakini na sisi tuitumie nafasi hii tuweze sasa kuyabadilisha maisha yetu, tuishi kama wana wa Mungu, tutende kazi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, lakini zaidi sana tusisahau kuwa wakarimu. Ukarimu ni tiketi ya kutupeleka mbinguni. Ukarimu ni tiketi ambayo itatusaidia sisi siku moja tukaishi maisha yasiyokuwa na mwisho, maisha ya Mungu, maisha pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini tujue kwamba kifo kinayo nguvu ya kutubadilisha. Kifo kinayo nguvu inayotufanya sisi tuwe marafiki wa Mungu. Waswahili wanasema asiyejua kufa atazame nini? Kaburi. Basi tumuombe Mungu neema na baraka zake aweze kutujalia neema ya kuwa karibu zaidi na Mungu, kujenga mahusiano zaidi na Mungu bila kujali imani uliyo nayo. Ni kwa njia hiyo tu siku moja tutaweza kumuona Mwenyezi Mungu.
Kwamba msiba huu ni wetu sote. Wote tunatambua kwa kweli jambo hili linapokupata ni gumu. Unapokosa watu wa kuja kukufariji, kwa kweli inakuwa linaleta huzuni sana. Ndio maana na mimi tangia msiba umetokea, hata tulipokuwa kule nyumbani Usagara, walikuwa wakinishauri, mwenyekiti, sasa ingia we ulale. Lakini ikiwa niambia bana, ngoja nikae, tukae wote tu mpaka asubuhi. Na imani kama nikienda kule ndani nikabaki peke yangu nitafikiri vitu vingi sana na naweza nikawa kwenye hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo nyie mlivyokuja hivi na ninavyowaona, ninafarijika na nawashukuruni sana. Lakini ndugu zangu, naomba tu niwaambie kwa kweli tumepoteza baba yetu. Baba yetu alikuwa ni mtu mkarimu sana. Baba yetu alikuwa mtu mwema ambaye kweli kama mlivyosema alipenda maendeleo. Ndio maana hata alivyofika hapa kwenye mji wake Tabaruka hii ilikuwa na matatizo kidogo ya maji, maji yalikuwa na usumbufu sana. Lakini akaniambia, mwanangu, naomba fanye utaratibu tupate maji. Kwa akanielekeza nichimba kisima, kisima kirefu kikawa na maji mengi ya kutosha mwaka mzima. Na akatoa maelekezo, kisima hiki kimekamilika na wanakijiji wote watachota maji hapa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni na hawatalipishwa hata shilingi moja.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, waombolezaji wote hawa wamekuja ili kushirikiana na wewe na kukuhakikishia kwamba katika msiba huu haupo peke yako. Sisi ndugu zako na waombolezaji wengine wote tuko pamoja nawe na familia yako, lakini pia na kanisa ambalo mzee wetu alikuwa ni muumini wake. Nakumbuka siku moja nilikuuliza, hivi wewe mwenyekiti ni dini gani? Na mimi nikamwambia ninavyoamini mimi wewe ni Mkristo tena wa Roman. Lakini ukaniambia mimi sio Mkristo, mimi ni Muislamu. Nikasema nimekaa muda wote hapa sijawahi kujua kwamba wewe ni Muislamu. Ninaamini wewe ni Mkristo. Kwa nini nasema haya?
Kwa sababu ndugu zetu, taifa letu ni taifa ambalo tunaishi watu kwa umoja, upendo na mshikamano.
Kwa wale wa chini, akiondokewa mtu inauma sawa sawa na yule mwingine. Tuendelee kukutana hivi wakati wote. Tunaona hamasa kweli ikifika wakati wa uchaguzi. Wana CCM tunawashukuru sana na wananchi kwa kazi nzuri mliyofanya katika uchaguzi, lakini naomba tu niwakumbushe kwamba tutakuwa na uchaguzi mwakani, na kazi tulionayo tulishakubaliana sisi, rais ni huyu huyu Dr. Samia Suluhu Hassan na fomu itakuwa moja. Kwa hiyo naomba wote kwa pamoja tuendeleze upendo wetu huu kwa kutoa katika kanda hii ya Ziwa kama jicho, tutoe kura za kishindo kwa Mheshimiwa Rais.
Lakini tunajiona kwamba sisi uwepo wetu hapa tumekuja kukufariji, kukutia moyo, na nimshukuru sana Baba Paroko, mafundisho yako yameendelea kutuweka vizuri. Nimalize kwa kuwaomba wote wenye mamlaka tumtangulizeni Mungu mbele. Kipindi tunachokwenda sasa cha uchaguzi, kuna fitna nyingi, hasama nyingi. Hakikisheni mmedhaniana vizuri, tusilipasue taifa letu. Mnaweza kufika mahala ukaletewa habari, mwenzio anafanya hivi, fulani kasema vile. Kama sisi viongozi wa dini tuna mtihani mkubwa. Unaweza ukenda hata mahala mtu akafikiri umekwenda kumfanyia kampeni mshindani wake. Kwa hiyo tuendelee kumtanguliza Mungu na tusimame, na kila tunapokutana hapa tumtangulize Mungu. Ukilala ukiamka, mtangulize Mungu.
Niwasilishe michango ya wenyeviti wa wilaya zote 7, wote wamekusanya michango yao, lakini nia na madhumuni ni kukupa pole wewe mwenyekiti wetu, lakini kuzidi kuimarisha umoja. Chama cha Mapinduzi kinaamini katika umoja, na ndio maana wana CCM wengi wamejitokeza kuja kukupa pole. Nipende tu kusema raha ya milele umpe Bwana.
Kumbukumbu ya mwenyekiti Smart na tukio hili tukifanya ni kuweka kumbukumbu ya baba. Na watu wote ambao tumempenda mzee Smart Maki tunamsaidia kuweka kumbukumbu ya mzazi wake kwenye siku ya leo. Sasa mimi mzee Smart, kwa maana ya kumbukumbu ya baba, mimi nitakuchangia shilingi milioni 1 ya kwangu. Na haya mambo ya ibada haya sio mazuri kuona ahidi afu na kwa sababu nitasahau siku moja hapa yatahubiriwa sema kuna yule mkuu wa mkoa alitudanganya. Kwa pia natengeneza mahubiri yangu yawe ni mazuri, na naomba mimi mchango wangu andikwe huwa.
Tuko hapa kumwenzi marehemu baba yetu, na ni jambo jema. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa umelisema. Nataka niseme ahadi yangu ambayo naitoa hapa kwa niaba ya familia yangu ni kuunganisha nguvu na wale wenzangu ambao wanaendelea kutoa ahadi. Sijajua kanisa letu ni kubwa kiasi gani, lakini mimi nitachangia tofali 6,000.
Na maombi ya hawa unaowaona, nataka niwaambie ndugu zanguni, kuna binadamu sita wa muhimu sana duniani. Binadamu wa kwanza ni mama na baba, wa muhimu sana duniani. Kiongozi wa pili ambao binadamu wa pili ni viongozi wa dini, na binadamu wa tatu ni mwalimu, binadamu wa nne ni tabibu. Hawa ni watu muhimu duniani, sio maneno yangu, ni Shaaban Robert. Na binadamu wa tano ni yule anayetoa haki, anayeamua kwa haki, anayesuluhisha migogoro. Unataka kupasuka ukawa wa haki.
Na hii kanisa linaenda kuhudumia chini ya imani ya Roman Catholic. Mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mwanza ambaye tumekuja hapa kwa ajili yake kuweza kumsindikiza mzazi wake kwa heshima yake. Mimi ni kijana wangu, ni rafiki yangu na ni mneki mwenzangu. Na kwenye neki mle ukitazama ile tuko karibu 180 labda, lakini ukitafuta mneki senior kuliko wengine wote nadhani huwezi kunikosa mle ndani. Kwa hiyo hawa tulionao humu ndani ni vijana wangu wote, na kwa heshima ya siku ya leo na kwa heshima ya kaka yetu hapa ambaye ndio baba yetu, tumekuja Si jambo la kawaida, huwa halitokei mara nyingi. Huyu mzee ameenda na baraka zake, kwa sababu mambo haya hayafanyiki kanisani, lakini leo yamewezekana, yamefanyika. Kwa heshima yako mwenyekiti wetu wa Mwanza, mwenyekiti wetu wa mkoa, mimi nitachangia milioni 10.
Hakika mzee Lushinge alizaa watoto nao nyinyi mnamfanana yeye, ndio maana mmemhudumia hivyo. Hata sisi wengine tunajifunza tunapoona jambo hili wewe kama mwenyekiti wetu umelifanya. Niendelee kusema hatuna maneno mazuri sana ya kuwafariji kupita ambayo baba padri aliyotuhutubia leo, lakini msiba huu uendelee kuwa unganisha nyinyi watoto na familia na wanaukoo wote.
Msihuzunike sana. Simon mimi nitavaa viatu vyake. Na mama, naomba nikuombe mayo wane wana Petero enjagembeho nene naliho na familia yote. Kwa kweli ni kazi ngumu tangia msiba umetokea. Hata jana tulikuwa hapa, nasema sasa na Mungu wangu najigawaje? Maana huu mji sasa unanihusu, ni mji ambao sasa ulikuwa na mwenyewe. Sasa maana sasa hivi mji huu sasa mambo yote inabidi yapitie kwangu. Sasa niwaombe mama yangu na ndugu zangu, niwaombe, hakika sitawaangusha, nitawaongoza vizuri kama alivyokuwa baba yetu, japo kama sitafikia au sitarisi kama hayo mambo nani aliyoyafanya yeye ya kupata watoto 11, sijali kama nitafikisha, lakini nitajitahidi na mimi yale ambayo yanayowezekana, kwamba sasa angalau na mimi mzee, kwamba nimefanana fanana na mzee, wewe umefanya nini? Kwa hiyo ndugu wanafamilia, mimi nawashukuru sana. Shehe wetu wa mkoa nakushukuru sana.
Mwaka 1965 alifunga ndoa ya kimila na Bi Salome Petro Makongoro, ambapo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024 alibariki ndoa na mke wake mpendwa Bi Salome Petro Makongoro katika parokia ya Familia Takatifu Kigango cha Tabaruka, Jimbo Kuu Katoliki Geita. Hayati Simoni alibahatika kupata watoto 11 na watoto watano wametangulia mbele za haki na watoto 6 wapo hai. Alibahatika kupata wajukuu 30 na vitukuu 10. Maisha ya kiroho. Hayati Simoni Masanja Lushinge alibatizwa tarehe 26 mwezi wa 7 2006 na kupata komunio ya kwanza pamoja na kipaimara siku hiyo hiyo katika parokia ya Bikira Maria Afya ya Wagonjwa Sengerema, Jimbo Kuu Katoliki Geita.